Luxury hatudhibiti kwa sababu ni huduma ambayo iko huru, unapanga bei, mwenye uwezo atakwenda. Hizi ambazo zinawaangalia walaji wenye hali za chini, vipato vya chini, hawa tunadhibiti. Lakini kwenye upande wa daladala nimezungumza pia jana na watu wa habari, tukasema safari zote zisizozidi kilomita 10 zinatozwa shilingi 500 na safari kati ya kilomita 11 mpaka 15 zitatozwa shilingi 550. Safari ya kati ya kilomita 16 mpaka 20 zitatozwa shilingi 600. Safari ya kilomita 21 hadi 25 zitatozwa shilingi 700. Safari za kilomita 26 mpaka 30 zitatozwa shilingi 850. Safari za kilomita 31 mpaka 35 zitatozwa shilingi 1000. Safari ya kati ya kilomita 36 mpaka 40 zitatozwa shilingi 1100. Nauli ya mwanafunzi kwa amri yetu iliendelea kubaki shilingi 200. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ndio yaliyojiri kwa mujibu wa kanuni ya 91 katika hizi kanuni za tozo za mwaka 2020, ya tangazo la serikali namba 82, na iko kwenye mtandao wetu. Nenda kwenye tovuti yetu ya LATRA, una download unasoma. Kanuni hiyo ya 91 inatoa ruhusa kwa mtoa huduma yoyote kuwasilisha maombi LATRA na ya kufanya marejeo ya nauli na kuambatanisha vitu kama saba vimetajwa kwenye kanuni. Kwa hiyo hao watoa huduma leo wanaokuja hapa, haya ni mambo walipaswa kuyawasilisha. Najua tumewapa muda mfupi katika kuwasilisha, lakini mambo ambayo sisi tunayangalia ni haya yafuatayo. Kwanza, leseni, awe na leseni. Tumempa leseni yetu ya udhibiti kwamba wewe unaye leseni yetu. Alafu anatakiwa alete nauli anayoipendekeza. Unapendekeza shilingi ngapi? Ulete. Lakini kingine unatakiwa utoe sababu na hoja ya kupendekeza hayo marejeo. Kwa nini unapendekeza kiasi hiki ndio kiwe kitumike? Lakini sio katika hiyo hiyo hoja ya kwamba unapendekeza shilingi ngapi, unatakiwa pia useme huyu mtumiaji ambaye ni abiria atapata faida gani kwa wewe kuongeza hizi gharama. Hiyo nayo ni requirement au ni hitajio la kanuni. La nne, unatakiwa utoe kikokotoo tunaita. How did you calculate the rate? Ulifanyaje ukafikia kiwango hiki? Nimeona kuna baadhi wamepatapata zile formula tunazotumia sisi, lakini hawajapatia formula wameleta. Kwa hiyo tunakuwa tunawatoa kwenye mchakato kwamba hajaweza kukidhi, kuna vitu haja, lakini waliokidhi tunaendelea nao, tunakuja nao kama sehemu kama hizi. Kwa hiyo ulitumiaje, umefikiaje? Tupe hesabu zako ili tufanye uchambuzi kuona wewe umepataje hii gharama yako ya kilomita. Jambo la tano, Mheshimiwa mgeni rasmi, unatuletea hesabu zilizokaguliwa, audited financial statement. Wanaokagua hesabu na kuthibitisha ziko sahihi ni wakaguzi waliothibitishwa na Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA, waliothibitishwa. Kwa serikali ni CAG. Sekta binafsi wako wahasibu ambao au makampuni yaliyothibitishwa na NBAA. Kwa hiyo unaleta hesabu na hesabu hizo zinatakiwa ziwe za miaka mitatu mfululizo zilizopita. Kama kampuni ni changa, basi sawa, tunaweza kuangalia labda una hesabu za miaka miwili, lakini kwa uchache ni hesabu za miaka mitatu zilizokaguliwa.